Huu hapa ndio ukweli wa season na trend zaidi kwa sasa duniani ambaye ni Squid Game Season 2. Ni series ambayo inafanya vizuri sana katika soko la filamu na katika soko la series duniani. Lakini watu wengi hawajui kwamba ukweli wa series ile ni historia ya kweli ambayo imeshawahi kutokea katika jamii au katika nchi ambayo ni ya Korea Kusini huko katika mnamo mwaka 1986. Watu wengi wamechukulia kama ni movie tu au kama ni series, lakini uhalisia uliopo ni kuwa mpaka hivi sasa bado watu hawajajua walikuwa ni watu wa design gani ambao walikuwa wakiandaa majambo haya, lakini imethibitika kuwa kuna majengo au kuna magofu ama kuna mabaki ya sehemu ambayo ilikuwa ikitumiwa kwa ajili ya zoezi la uendeshaji wa michezo hiyo ya Squid Games, ambayo michezo hiyo ya asilimia kubwa ilikuwa ni michezo ya kitoto, ambapo michezo hiyo ilikuwa ni michezo ya kitoto, ni michezo mepesi, lakini mchezo hatari zaidi ambayo yani ilikuwa inahatarisha uhai wa watu. Yani kama unavyoona vile katika Squid Games, ya maana mchezo ulikuwa unaandaliwa na matajiri wakubwa ambao halikuwa mpaka hivi leo hawajathibitika na hawajajulikana, yani ambao ni wakina nani walikuwa nyuma ya ile michezo. Lakini historia ilikuwa inazungumza kwamba kuna huyu mtaalamu ambaye sisi katika series tunamuita namba 456. Yule mtaalamu hata kule pia alikuwa yupo. Yule ndo mtu ambaye alipata nafasi ya kuzungumza ukweli wote wa namna gani maisha ya lile eneo lilivyo na nadharia ya mazingira gani ya kufanyika. Lakini ilichukua miongo, hata yule mtu ambaye namba 456 hata baada ya kufaulu kwake kushinda, pia watu walikuwa hawakuwa wamefahamu maeneo hayo, isipokuwa ilichukua miongo kadhaa watu wamekuja kugundua mabaki ya maeneo ambayo yalifanyiwa ule mchezo wa Squid Game, ambapo ilichukua muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tukizungumzia Squid Game, ni Squid Game mchezo ambao yani kiuhalisia kabisa si mchezo wa maigizo kama ambavyo watu wanavyoona, ulikuwa ni mchezo wa uhalisia, na ndio maana hata ukiangalia karakta ya wale watu mle ndani na mwendelezo wa ile simulizi inavyokwenda inaakisi ule uhalisia wa mambo jinsi ulivyokuwa, na kile unachokiona katika ile series vyote wameadapt, yani wamechukua kama vile vilivyo katika ule uhalisia na yale majengo, kama unavyoona katika baadhi ya picha hapo kwamba kuna baadhi ya watu wakichukuliwa na walikuwa hawajui mchezo wanachezea sehemu gani, ila kwa sababu walikuwa akiahidiwa donge nono la pesa kama ambavyo tulikuwa tunaona katika series ya season 1 na series ya season 2 ya Squid Game. Na pia kule hata watu wao walikuwa wakichukuliwa pia, walikuwa wakichukuliwa kwa ahadi hiyo hiyo ya kwamba watalipwa pesa ndefu zaidi ikiwa watafanikiwa kufaulu. Na asilimia kubwa ya watu wengi wale wachukua wakifanywa kwanza, mfano kama wewe labda mtu fulani una deni kubwa ambalo unaamini kabisa au wanaamini kabisa deni hili wewe hauwezi kufaulu kulilipa, wao wanalilipa, wanakwambia wamekulipia kwa mapenzi yako, kukuonea huruma, lakini pia wanakukaribisha katika mchezo wao ambao wanakwambia ukifaulu mchezo wetu kuna dongo nao utapata kubwa zaidi. Ndio maana hata ukiangalia Squid Game Season 2 kuna watu kuna kipindi kwa wanasomoa madeni pale. Kuna mzee mmoja hivi yule akawa amesomoa deni la bilioni 10. Watu wakashtuka, ah, mzee. Akamwambia, nyinyi mnashtuka nini bwana? Sasa muone kama baada mnipongeze mimi nadai bilioni 10. Nyinyi mnaweza kupiga mchongo wa bilioni 10 hapa. Ilikuwa ni kipande ambacho ukikitazama kilikuwa kinatia utani kidogo, ni mzuri. Kwa hiyo Squid Game ni series ambayo watu wanatakiwa wafahamu kwamba ni series ambayo iko na maisha ya kweli ambayo yalikuwa yakitokea huko South Korea, maana yake Korea Kusini katika mwaka 1986. Lakini kikubwa zaidi, sisi binafsi watazamaji tumeelewa na tumepokea kwa mikono miwili na tunasubiri mwendelezo ambao kwa mujibu wa director na kampuni ya Netflix walituahidi kwamba mwaka huu 2025 mwezi wa 7 bwana ndipo watapoiachia mwendelezo wa namba 3 wa Squid Game Season 3. Haya, tusubirie mimi na wewe. Lakini kubwa ni kukumbusha tena, usisahau kusubscribe bana YouTube channel yetu, tuendelee kupatia vitu vili vitatu dondoo za hapa na pale, tuendelee kuwa na familia.